Of course mimi ni karibu kwenye majina yangu na Mocha, kaka wa taifa brandi, manager wa Karim Mandonga. Leo tuko naye hapo kwenye duka moja kubwa la kibabe la perfume. Tueleza nini ambacho kimefanya aje hapa. Kaka wa taifa, uko vizuri?
Niko good. Kwa majina naitwa Mocha, kaka wa Tanzania.
Leo tuko kwenye duka la perfume.
Leo tuko kwa duka la perfume kutokana hapa tushakuwa ni kama barozi, tumepewa ubarozi ya, kwa hiyo tumekuja hapa kujulisha na kuwakumbusha watu juu wamekiona kimya chetu ni kingi, lakini tuna mechi tarehe 29 itakayofanyika Morogoro.
Mandonga ipo kimya, Watanzania hawajamzoea hivyo. Imepita mapambano mengi na makubwa, lakini sura ya Mandonga na jina lake imekuwa alionekani. Tatizo nini?
Yani sisi bado tunajivunia, tunaamini namba 1 sisi, 2 sisi, mpaka 10 sisi, kwa sababu ya kitu kimoja. Mandonga angekuwa mwanamuziki tungesema hajatoa nyimbo, labda Alikiba au Diamond katoa nyimbo amepitana. Ila wewe tu nikikuuliza kwa upande wa mabondia, nani anamsumbua Mandonga? Iwe kivovote. Yaani kwamba Mandonga bado katika mabondia yeye ni namba 1 katika bondia ambaye amekuwa na chachu. Kwa hiyo ni bado hajapata mpinzani. Kwa hiyo kutofanya kwake jambo sio kufanya kapotea, kwamba tulipunguza spidi kutokana mliona milolongo ya mwanzo mpaka kupimwa akili, tulikuwa tunapiga mfululizo, sio mfululizo tena. Kwa hiyo tumekaa kimya kidogo ili tukiwasha moto watu wawe na hamu na sisi.
Hichi kimya, watu wengi wanategemea kwamba Mandonga ni bondia ambaye wanaamini analipwa hela ndogo kwenye mapambano, wanaamini sana anawezaje kuishi nje ya ngumi. Kwanza ni kweli Mandonga ni bondia analipwa fedha ndogo kama ambavyo watu wengi wanaona?
Hiyo itakuwa umoja wingi au reverse, yaani ndio bondia analipwa hela nyingi. Hiyo ni kama umoja wingi au reverse, huyo ndio bondia ambaye analipwa hela nyingi ni Mandonga, sikudanganya. Yaani tukiwa mechi za ndani huko hamna bondia ambaye anamkuta kwa Mandonga kwa hela ambayo anacheza. Ndio maana umeona hata mapambano yake yale muhimu sana alikuwa anawekwa kutokana, ukiona mengine yameshindikana tunashindana nao ki mapatano. Kama mtu anawekwa kirahisi, kwa nini anakosekana hadi sehemu zingine? Wewe ushangai. Anakuuliza wewe, unasema kwamba ndio bondia analipwa hela ndogo. Mapambano yamepita kama matatu. Kwa nini usingetupa hela ndogo acheze?
Kumbe watu walikuja na mkashindwana.
Wanakuja ndio wanashindwa kutokana tuna mifumo yetu na tusilitumie kwa sababu Mandonga tu kwamba hata akija kupumzika, unajua Mandonga ni umri, mtu mzima, kwa hata mapambano yake na hela uichukue kwa wakati ambao akija kupumzika ajue kafanya nini.
Mocha, upo kwenye ngumi, tumeona pambano la ndugu yenu Abdalla Pazi Dullah Mbabe alipigwa pale, akina kuridhishwa na matokeo licha alizungumza baada ya kuomba msamaha. Kwa namna ambavyo unaona ufalme wa Dula kwenye ngumi, unauona bado utaendelea kuwepo ama Dula anatakiwa sasa kupumzisha, kuacha damu nyingine kupata nafasi?
Kwanza wenyewe wanakuwa wanakosa imani kwamba biashara kuna faida kuna hasara. Ndio maana kuna kupigwa kuna kushindwa. Ndio maana Mandonga akipigwa ndio anakuambia kwake oya, akishinda oya. Sasa Dula bondia mzuri sana bado, ukizungumzia bondia sugu Tanzania ni Dula. Lakini kwamba sio kupigwa kule ndio kufanya atakuwa kwamba labda kwa vijana sasa hivi wanakao kuja, akitulia akifanya mazoezi na mwili kurelax, yani ataweza kufanya vizuri. Dula bado ni bondia mzuri na hata umri unamruhusu.
Ilikufurahishani kwa namna moja ama nyingine Mwakinyo kufungiwa?
Haijatufurahisha, ila ni kama mafunzo kutokana na jeuri fulani labda za mtu, kwa sababu yeye anajiamini kwamba ndo kila kitu, lakini chama kimemuonyesha kwamba uwezo wake. Mbona si tulipewa, tulifungiwa, tukaambiwa tukapimwe akili, tukafuata wanavyotaka, mwisho wa siku tukacheza Zanzibar.
Lakini pia mmefurahi kusikia amefunguliwa.
Hauwezi ukafurahi, ile ni kama msiba, tatizo ile unaona kutokana mwenyewe ni kiburi inakuwa sawa, lakini kwamba hamna mtu anayemfurahia mtu akipata matatizo bwana.
Kwani Hasani ni kiburi ama ni mtu mwenye misimamo?
Kuna misimamo na jeuri. Misimamo usimamie unapopaamini, lakini sasa kuna maeneo mengine yanakuwa kama kiburi. Ilifika stage hata mabondia wenzie aliwatukana. Kuna mtu wa maneno kama Mandonga, ushasikia anatukana wenzie? Hamna kitu kama hicho.
Lakini sikia mmoja ana eneo lake la kujidai.
Sawa, ile sasa sio kujidai. Unajua kuna kujidai alafu kuna dharau. Zile ni dharau. Tofauti sana. Zile ni zaidi ya kujidai, dharau.
Lakini Mandonga kwenye maneno yake dharau hamna.
Yaani ujue Mandonga wewe hujamuelewa. Yaani Mandonga alivyo. Yaani wewe uwe mshabiki wa Dula, uwe mshabiki wa Mwakinyo, Mandonga utampenda. Anacheza pati yake. Hataki kuingia kwenye mipaka. Lakini kuna mtu akiongea direct anajipointia. Yaani Mandonga anakufanya uwe mshabiki wake yoyote. Ndio maana hata alivyoingia Yanga hadi watu wa Simba bado wanampenda. Haijaleta shida.
Kwa upande wenu, una nini la kuambia mashabiki wa Mandonga ambao wanakaa kwa hamu wakiwa wanamsubiria baada ya pambano la mwisho kupoteza?
Yaani kama hii mechi ya mwisho kuna ngumi yeye anaielezea kwa Chifu Mwanabanzi, lakini hii ngumi inaitwa Mbeku. Mbeku ambayo imebarikiwa na Chifu Mwanabanzi kwamba ukiomba mvua itanyesha, ukitaka jua litakuja. Na kazi yake ni kusukuma vitu ambavyo vimeshindikana. Kwa hiyo Mbeku tusubirie tarehe 29 ambayo imebarikiwa na Chifu Mwanabanzi wa Morogoro.
Tarehe 29 na nani?
Anacheza na mtu mmoja anaitwa Omari Mawe sijui. Sijawahi kumsikia sikia sana, lakini anaonekana ni mtu fulani anajiamini, ila naamini tu kwa Mandonga na kimya kingi na mazoezi aliyofanya lazima tumpige.
Mawe uogopi jiwe mtu anaitwa Omari afu mawe.
Hamna kitu kama tumeingia Kenya, tumeenda yani tumeingia Kenya tumeshinda mara mbili, sisi tumepoteza moja. Lakini sasa itakuwa hapa TZ mwanangu, unajua watu wanamchukulia Mandonga kama mtu fulani anapigwa sana, lakini yeye kaongoza kuwapiga wenzie kuliko yeye. Mandonga yani kapigwa KO azizidi mechi tatu. Lakini watu wanaamini kama Mandonga mtu wa kupigwa. Tumeshinda mfululizo mechi 8, lakini hawakuelewa. Tulicheza Dodoma tukashinda, tulicheza Arusha tukashinda, tulicheza Moshi tukashinda, tukaenda Kenya tukashinda. Oh, wameona Mandonga mtu wa kupigwa tu.
Kaka Taifa, ni kushukuru, niseme asante kutembea.
Mimi nashukuru, ila tuko pamoja. Niwaambie tu tusubirie hiyo Mbeku ngumi iliyobarikiwa na Chifu Mwanabanzi itakayotumika Morogoro tarehe 29.